Na wakulima wa ngano kutoka maeneo mbalimbali humu nchini waliandamana kulalamikia kile wanachokitaja kuwa kiasi kikubwa cha ngano inayoagizwa kutoka nje. Wakulima hao wamesema kuwa wamekosa soko la ngano na hivyo kulazimika kuuza zao hilo kwa bei duni. Wanaitaka serikali kudhibiti uagizaji wa ngano kutoka nje ili kuhakikisha wana soko la kuuza ngano yao.
Katika kaunti ya Narok, wakulima wa ngano walifunga barabara kuu ya kutoka Narok kuelekea Bomet kwenye mto Narok kulalamikia ukosefu wa soko la mazao yao. Maandamano hayo yalisababisha msongamano mkubwa wa magari katika mji wa Narok na kutatiza shughuli za biashara kwa saa nyingi. Mwenyekiti wa wakulima wa ngano huko Narok, Stanley Koonyo, alisema zaidi ya magunia 300,000 ya ngano bado yako kwenye maghala tangu yalipovunwa. Wakulima hao walitishia kugura kilimo cha ngano na kugeukia biashara nyingine zitakazowapa faida kubwa iwapo serikali itakosa kuwapatia soko la mazao yao.
Na lazima litekelezwe kwa sababu wakulima wetu ngano yao lazima inunuliwe. Tunapoketi mahali hapa, hata kuzungumza hapa, nataka kuambia swali ambalo ninauliza liko bungeni tayari.
Sasa nimeongea na ofisi ya Kagwe na wamenihakikishia ya kwamba zile 400 bags 400,000 bags ambayo zimetoka kwa Lower Mau na the Upper Mau within 2 weeks, si ni 24?
400,000 bucks. Yes. Tumesumbuka. 24.
So ina maana kwamba by tarehe 2 ama tarehe ngapi?
Moja.
Tarehe 1.
Yes.
Hii ngano ambayo iko hapa itanunuliwa yote.
Hawa watu wanaitwa farmers ni watu ambao wameshikilia uchumi kubwa katika nchi hii ya Kenya na hasa katika Narok County, na watu wameumizwa. Tunaona millers wameanza kuleta chakula kutoka kando ya nchi, Brazil wameleta wheat, na tunahakikisha kuwa hiyo haitaendelea kamwe tukiwa watu wa Narok.
Katika kaunti ya Laikipia na Meru, wakulima wa ngano walisema wamesalia na takriban magunia milioni 1 ya ngano kwenye maghala yao kufuatia kuagizwa kwa zao hilo kutoka mataifa mengine. Wakizungumza mjini Nanyuki wakati wa maandamano, wakulima hao walidai kuwa mawakala wao wa masoko wananunua mazao yao kwa bei ambayo haikidhi gharama ya uzalishaji.
Tunajua serikali walielewana wakulima wanunuliwe ngano na bei ya 5,300, lakini kwa wale wanaja kutununulia pale mashambani wanatununulia na bei 3,500. Tuko na challenge kwa sababu mahali tunaambiwa tunafaa kupeleka ngano yetu ndio tununuliwe hiyo 5300 ni mbali, labda tujipelekee kwa hizo visiagi.
Shinda iko sana ya ukulima wa ngano kwa sababu wale watu walivuna ngano sawa wajui watapeleka wapi, na ile bei imeanzia bei kidogo sana, na zaidi wa ngano ya Meru inaenda kununuliwa na hawana sehemu ya kuipeleka.
Matukio sawia yalishuhudiwa katika kaunti ya Uasin Gishu ambako wakulima waliandamana mjini Eldoret wakiishutumu serikali ya kaunti hiyo kwa kuagiza ngano kutoka mataifa mengine badala ya kununua kutoka kwao.
They bring more from outside, and then they just require a few bags to top up from the farmers, which is very wrong. The farmer should be given a priority, si ya nje ijae kwa store, alafu sasa ya nyumbani inaonekana ni option B.
The quantities, and the production is only 10%, about 2.5 million bags. The rest, 90%, is imported. How come this 10% cannot be mopped up?
Wakulima hao wanatoa wito kwa serikali kudhibiti viwango vya uagizaji wa ngano ili kuhakikisha kuwa inaagizwa pale kunapokuwa na upungufu.